Hey, ni kwa mara nyingine tena Ga Power TV Online tuko hapa kabisa eh. Ndugu watazamaji, niko hapa kupiga story na mzee mzima, mzee wa kamera zake. Afahamiki sana ila ni kidogo tu leo mtakuja kumfahamu. Unajua tena bana eh. Tupige story naye tupate kujua ni kipi ambacho anakifanya au ambacho anakisimamia siku zote hizi ambazo tuko tunajiuliza maswali tu hivi, jamaa vipi huyu jamaa vipi haonekani, amepotea nini? Lakini bana, bendera ya mtaa nimemsaka kabisa, nimepeperusha bendera yangu kila sehemu. Leo niko Virginia na timba penyewe kabisa, napiga story naye, au sio? Alijua eti amejificha eh. Tuko hapa basi, oya nifuate basi nipige naye story. Wewe ni azime masikio yako na macho yako ili uone na kusikia ni kipi ambacho tunakifanya kwa siku ya leo, au sio mazee? Tupige naye story basi, ndo huyo hapa. Ni aje mzee baba?
Shwari mwanangu, niaje?
Mbona umepoa sana mzee? Sauti kwanza kidogo.
Da, kidogo maisha nini yanakuwa chini, si unajua tena mambo ya kupambana pambana nini.
Naona maisha yako fresh kabisa mzee, umenenepa yani, unapiga mwingi sana.
Ya kidogo mwanangu, mazoezi mazoezi nini, na kidogo nakula mwanangu.
Ndio bi mkubwa huyo anakulisha vizuri.
Yes, unajua tena
Maisha yenyewe.
kama kawa mwanangu.
Sema nini, umependeza sana kinyamwezi nini, au ndo umejitayarisha na wewe kwenye sherehe hii ya vijana Georgia sijui?
Sherehe kweli tumejiandaa, lakini mavazi ya kawaida tu kama unavyoona nini, Mnyamwezi, si unajua mimi Mnyamwezi mwanangu.
Najua sana Mnyamwezi bana. Sijui ndo unajiandaa kuingia Georgia nini, maana umeshapiga pamba kali hizo, sijui ndo unajiandaa uingie Georgia. Ndio maana mimi nimefika leo kwanza nipige story moja mbili tatu, alafu turudi Georgia, sio wanangu? Tupige nayo story huyo hapa, mwamba huyo hapa. Oya, waambie majina kwanza.
Oh, kwa jina naitwa Director Josha, kwa jina maarufu sana hilo, lakini jina kamili nini ni Joseph. I mean, yeah.
Poa sana, mnamsikia ndo yule yule Josha, yani director Josha. Mzee, nimekubamba leo, usiende mbali yani. Wewe ni azime masikio yako tu mwanangu. Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, jamaa mwenyewe ndo huyo hapa, usio eh? Sina budi ya kujitambulisha jina kila mara bana. Ila sasa hivi wewe mnaniita bendera ya mtaa. Ikipeperuka hivi tu jua mwanangu nimekubamba yani, na niko naye hapa. Tuambie maisha ya sasa na unaishije maisha yako, unaonaje kwa sasa yani?
Da, kwa sasa hivi mwanangu niseme tu niko blessed sana kwa sababu naona kama maisha yanaenda fresh sana. Napambana, I mean, ni different with before gisi nilikuwa naishi nini, lakini kwa sasa naona tu mazingira ambayo naishi iko fresh.
Naona sehemu kali kabisa hii.
Kwa hiyo ndio hivyo mazingira sasa hivi yako bomba sana. Mungu ana bless kidogo, au sio?
Naona vitu vikali vikali mzee wangu, nikaona hapana, acha kwanza nikutafute tupige story. Sema nini mwanangu, kuna story fulani hivi ambayo imezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii bana, sijui kuhusiana na Ga Power Production, sijui na yaje kuhusiana na hilo swala, kwanza tupate kujua, maana watu wangu bana wameniambia mzee, oya mcheki yule jamaa uongee naye upige naye story nini, tujue ni kitu gani hasa ambacho amesimamia mpaka sasa, maana tumuoni tena ule ukaribu yeye na Ga Power Production. Kukoje au kuna nini hasa yani? Hapo tuambie.
Actually Ga Power ipo kwa upande wao, na mimi niseme kwa sasa niko kwa upande wangu. Kama unavyoona tunaishi different state, I mean, na kuishi different state haiwezi kumaanisha kwamba nisionekane kwenye kazi zao, sema nini maisha na mimi na familia yangu nini, napambana kihali yangu kwa sasa hivi, na ikitokea kipindi basi kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa sasa hivi niko different sana, nafanya kazi zangu mwenyewe. I mean,
Oh, maana tumeona video nyingi sana na watu wakauliza maswali mengi, mbona Director Josh hatumpati tena, yani hatumuoni tena kwenye video zenyewe hizo. Tunaona director mwingine ndo amefanya kazi kwenye hiyo ngoma. Kama ngoma ngapi hapa zimepita hatuja kuona kabisa umefanya zile project. Ndio maana tukaona hapana bana, acha tupige na huyu jamaa story kwanza tujue kajiondoa nini au vipi.
oh, kuna msemo alisema kwamba ukiwa na mahindi kwenye tenga ukipinda mgongo yatamwagika.
Lazima atamwagika.
Kwa hiyo ukitaka kupinda mgongo tena utayamwaga yote. Kwa hiyo inabidi ufocus na kitu ambacho Kimebaki mgongoni mwako. Kwa hiyo hayo mengine achana nayo. Najua umenielewa.
Ukisema tuachane nayo, maana mimi wanangu wanapendaga wajue yale ndani kabisa, yani yale ya nyuma ya pazia ndio tunataka tujue hapa. Tujue kweli umeachana na Ga Power Production au vipi?
Actually kwa sasa yes, I can say that. Kwa sasa ni yes, yes, big yes, kwa sababu nina kazi zangu ambazo nazifanya mwenyewe.
Yes.
So kuna project kwa sababu kazi ambayo tulikuwa tunafanya nani Ga Power Production, I mean kipindi nilipowepo Georgia ilikuwa ni tofauti kwa sababu tulikuwa ukaribu sana, lakini kwa sasa hivi niko kwa umbali na nilikuwa nafanya kazi na underground. So labda uwezo wa kunisafirisha au wao kusafiri kuja huku labda inakuwa ni vigumu kwa sababu video zao zilikuwa za low budget kwa sababu. Lakini
Poa poa. Tuachane kwanza na hiyo story, tutarudi tena hapo hapo. Unaweza ukatuambia safari yako ya kuanza kazi za kamera ilikuwaje kuwaje na matatizo gani ambayo ushawahi kukutana nayo sana kwenye kazi kama hizo?
oh, unajua kwenye kazi bro, oh, nilipoanza nilianza toka 2017 ndo nikawa nafanya project yangu ya kwanza kipindi hiko, unaona ni kipindi hiko ambacho kuna kipindi nimeenda North Carolina. So nilikuwa naenda kushuti video yangu ya wimbo wangu wa kwanza ambao nimeurekodi. So nilipofika kule, director ambaye nimemkuta kule, jamaa alikuwa Mnyamwezi nini, akawa amenizingua.
Mwezi sana.
Hey, kipindi hiko alikuwa ananizingua sana nini, akaniambia kwamba mwanangu, kwa hiyo video yako nini nishamaliza, kwa hiyo wewe unatakiwa nini unipe mshiko. Nikamwambia poa.
Ungesogea hapa kidogo ili wewe wanakuona mzee. Si unajua umekaa kinyamwezi sana nini?
Yeah. Akaambia kwamba hey, mwanangu video imeshaisha nini, wewe tuma mpunga nini nikupe video yako. Nikamwambia basi mwanangu, si unajua maisha bado ndo tunapambana, kwa hiyo subiri kidogo. Nikiweka mambo sawa nitakutumia hizo hela. Baada ya wiki mbili akawa ameniambia kwamba video imeharibika mwanangu. Da.
Ikawa kesi.
Hey, ikawa kesi kwa sababu nimeharibu nini gezi ya kwenda North Carolina kurudi nini da, nikaona kwa nini na mimi nisijifunze mwanangu, nikawa kidogo najifunza funza nini, nikawa na mimi director. Ibidi nianze kipindi hiko B Justin sijui alikuwa anajiita Kiroho Safi, sijui mpenda watu.
Kiroho safi. Justin huyu msanii.
Msanii huyo huyo.
Huyu jamaa kanyimwa tunzo siku hizi mbili tatu.
Ya huyo huyo.
Kalalamika mtandaoni.
Huyo huyo mwanangu nini. Nikamwambia mwanangu sema nini mimi tuna kundi hapa nini inaitwa Ga Power. Kipindi hiko sio Ga Power Production, ni Ga Power atushindi.
Hapa watu shindwa.
Nikamwambia mwanangu na kundi hapa, kwa hiyo tuna watu wengi, kuna kuja na wasanii pia, kwa hiyo inaweza ikawa ni project ambayo tunaweza tukafanya tukafungua kundi ambalo inaitwa Ga Power Production. Ikabidi mimi nimwambie mwanangu akakubali, akamwambia poa fresh. Kipindi hiko tulikuwa tunarekodi kwenye simu mwanangu, audio, video tunashoot kwenye simu, kila kitu ya mimi. Na siku hiyo tunapandisha YouTube. Yaani tunashoot, tuna edit na tunapandisha YouTube.
Yaani kuna kulalisha.
Kwa sababu watu walikuwa wanatuelewa kipindi hiko nini, alikuwa yuko faster sana, watu wakawa wanamkubali Justin, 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 Justin. Unaona? Kwa hiyo hapo ndo ikawa career yangu mwanzo, nikawa nimeanza kushoot mambo ya video. Ya paka sasa hivi najua nishafanya project nyingi na kuna wasanii wengi ambao nishawatoa chini paka kufika level zao ambazo wenyewe wanajua wapo sasa hivi.
Kama Justin mwenyewe vile.
B Justin ni wengi, sio B Justin tu, ni wengi, wakina King Pex, wakina Kings Msafiri. Niseme kila msanii wa Georgia ambaye labda mnamjua msanii wa Georgia, lazima kuna mkono wangu umemsababisha yeye aitwe nani? Aitwe msanii, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza sana kujua mambo ya production kwa vijana wote wa Georgia. Niseme kweli.
Kwa hiyo unawafanyia tu alafu unawapa mabless yote nini, mablessing kama yote, unawaambia oya fanyeni ya kwenu, mimi nimeshawapa kidogo hicho, endeleeni.
Yeah. Yeah, kwa sababu unajua shukrani, walisema shukrani ya punda ni mateke. Kuna changamoto ambazo waga anapitia nini, unamtumikia mtu wema, inafika mwisho wa siku anajua kwamba nishakuwa msanii sasa hivi, nishaanza kujulikana kidogo, na yeye anakuwa anakutupa dharau nini, yani vitu kama hivyo niseme, sitaki kuongelea mengi kwa sababu tunaweza tukazaa vitu vingi.
So mbaya, maana mimi nataka nijue mengi yale ya nyuma ya pazia kabisa. Oh, hivi katika mambo yako ya kwenda kushuti video za hao majamaa, kwa wasanii wote ambao ushafanya nao kazi kabisa, ni yupi ambaye unamwonaga huyu ni msumbufu sana nini au anakuzingua mtonyo kidogo hata wagezi? Funguka tu mwanangu, wewe tuambie ya ndani.
Mwanangu, si kila mtu anamjua mwanangu.
huyo tena?
Atakuwa Justin huyo.
Bin Justin ni msumbufu sana.
Justin huyo huyo jamaa msumbufu sana.
Alipi madirector nini au maproducer?
Kuna kama sijui kama analipa ma director ambao anashuti nao siku hizi, lakini kwangu mimi siwezi nikasema kwamba aliwahi labda kuni bless nini, mwanangu hii kazi imekubali nini, chukua kama hivyo ya ni bless na bless ni bless kidogo, lakini sio kwamba nilikuwa namlipiza hela kwa niseme kwa kazi yangu.
Oh, kwa hiyo poa poa. Oh.
Yeye mwenyewe alikuwa anajifeel like mwanangu bless hii umeua hii. Vibes nini.
Anakupiga 50 nini? Oh, sasa vipi kwa sasa hivi umesema eti huenda umejitoa au ndo umeshajitoa kabisa. Sasa ikionekana kwamba eti Bin Justin huyo huyo ana hela zake kidogo, anakuja kwa mwanangu, nina project hapa kazi, nafasi ipo au ndo haipo kabisa?
Bro, kwanza niseme tu Be Just ni mimi ni mshikaji wangu sana. Tukiachana mambo ya production nini, Justin ni mshikaji wangu, tumejuana kitambo, sio huku Marekani. Toka makamp huko ni tukua mashikaji mpaka huku. Kwa hiyo hayo mambo mahindi tuseme mahindi mahindi mahindi.
Kuiba sana nini? Hayo tuyaache, yale mahindi ya watu.
Kwa hiyo mwanangu tukaja huku nini?
Sema jamaa hizo sifa nazo.
Da, kwa huku hapana.
Hujazisikia? Mi bendera ya mtaa mzee, nishapeperusha kila
Labda mashikaji ambao alikuwa naye karibu sana, lakini kwangu mimi hiyo kitu siwezi nikawaambia watu.
poa poa, tuachane na hayo.
Unaona? Kwa hiyo Justin mimi mshikaji wangu, na akija kwamba mwanangu mimi nataka tufanye kazi, tutafanya kazi.
Nafanya kazi
Lakini haitokuwa kama zamani.
hapo, lazima atoe kidogo, yani mkono mtupu ulambwi.
Kwa sababu nataka niseme kitu, nataka nikwambie kitu na watu, nataka watu wajue kwa sasa hivi, kwa sababu sipendi nikae kae na vitu
Hautaki unafiki.
unafiki, sitaki, kwa sababu naweza nikawa nawaaminisha watu sasa hivi kwamba mimi unajua mimi lakini kumbe rohoni kuna vitu ambavyo mimi niko navyo. Unajua production, right? Ikijua muhimu wangu kwenye kundi, watanitafuta, wataongea na mimi na nipo tayari kuwasamea, lakini kama watojua thamani yangu, basi nitakaa mwenyewe, kwa sababu kama baraka ni nyingi tu ambazo niko na. Kuna watu wanahitaji kufanya kazi na mimi, lakini kwa sababu kulikuwa mambo ambayo nilikuwa najaribu kuyaweka sana nini familia, nikawa ambia mwanangu mimi sitakuwepo busy nini, naweka weka mambo sawa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu na kila kitu, kwa hiyo Ga Power wakijua thamani yangu kama nilivyoongea mwanzo, watakuja na wataongea na mimi, wataniuliza nini mwanangu, nini nini nini.
Unajizuia kidogo.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu toka nimetoka ni takriban miezi miwili hawajawahi kunitafuta, ni kwamba wamerizia.
Yani wote kabisa hawaja kucheki kabisa.
Wamerizia kabisa.
Wajamaa wabaya.
Sio wabaya.
Sasa kwa nini mtu ametoka tu kimya, hawajauliza kwa nini umetoka nini na nini bana? Yaani ume left group kabisa ile leni.
Nime left kabisa mwanangu, yani nime left.
Na kwa block namba zote, yani hata namba yake au.
Sijablock mtu, sijablock mtu mwanangu. Da. Mwanangu maswali mengine kwa kidogo na unabana.
Sina nauliza tu mwanangu, yani mimi nimepeleleza kila sehemu bana, kwa nini huyu jamaa haonekani?
Sijablock mtu. Na siwezi nikablock. Labda wao wameniblock lakini mimi sijablock mtu.
Hauja block kabisa.
Da. Mwanangu hiyo kazi ngumu sana kublock mtu. Mimi Mnyamwezi mwanangu, mimi mwanaume mwanangu.
Hautaki vya kublock block watu yani.
Hayo.
Ya kike kweli. Sasa semeni mwanangu. Hapa bana sisi tunarudi moja kwa moja Georgia sasa. Pale Georgia bana wanasema kwamba kuna wasanii wengi sana sasa hivi, na msanii wa kwanza sasa hivi ambaye ana fan base wengi ni King wa Georgia. Unamfahamu King wa Georgia?
King wa Georgia.
Hey.
Da. Ma Kings wengi Georgia.
King Pex.
Oh, King Pex.
Alafu kadondosha ngoma Imbwe hiyo vya Georgia ni.
Da.
Hujasikia hiyo?
Hey, mwanangu labda niwe tu mkweli. Mimi unaweza ukawa umenitumia project yako nikaipromote lakini sijaisikiliza.
Kwa nini yani unaanzaje kwanza kupromote kitu na hujaingia kwenye ile link?
Kwa sababu
Yani unatuma tu moja kwa moja hujaingia kwenye link kabisa.
utaona kweli kama jamaa nini amenipromote lakini sitakuwa nimeiwatch tu. Be honest because time yangu waga ni kidogo sana. Lakini hiyo ngoma nimeona cover, nikaposti cover lakini sijawahi kusikiliza.
Poa poa. Kwa hiyo tukisema kwamba wasanii ni wengi hapa nchini Marekani au ambao wametoka huko Afrika nini na wanaimba kweli, wanaimba vizuri. Sasa kwa upande wako wewe kama director, unaona ni msanii yupi ambaye akiendelea atakuwa vizuri zaidi?
I miss Drew Boy.
Hamisi True Boy.
Yeah.
Hamisi True Boy.
Yeah.
Ndo nani wewe? Mimi simfahamu.
Hamis Rubo utamtafuta YouTube, watu wanamfahamu.
Hamisi True Boy. Huyo sijampata kabisa.
Da. Ndo mimi namfahamu, ndo namkubali sana. Akiendelea labda atakuwa vizuri.
Poa, kwa hiyo tupatie tano bora kwa wasanii wote hapa Marekani.
Tano bora.
Wale ambao wakubali kwa upande wako kabisa, yani wakisema eti toa playlist ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Marekani, unatoa nani nani na nani?
Kuna Justin, B Justin, B Justin, kuna Martin Classic, kuna Mandy Classic, kuna Dogo Armo, ya, na kuna da nimweke Stani pale.
Justin. Stani Young Boy.
Stani Young Boy.
Mbona bado umeacha wingi ambao ni wakali na wanafanya vizuri sana kwenye hii industry?
Kwa upande wao wanafanya vizuri. Mi nikwambia umeniomba 5. Kwa hiyo hiyo ndo 5 yangu.
Hao ndio wa kwako
Sio kwamba siwakubali wengine, na wakubali, lakini hiyo ndo 5 yangu ambayo mi naifahamu, ambao wanafanya vizuri upande huu wa USA.
kweli? Sasa nini, tuna zingine za nyuma ya pazia bana, lazima tuulize. Kuna mtu fulani nilikuwa nimepima sehemu hivi, alafu nikamuuliza, oya vipi bana kuhusiana na hili swala? Akasema hamna kitu pale, yule jamaa akitaka kuimba hadi mtu amwandikie nini, alafu ampe njia kabisa kuimba yani. Sijui umeshamfahamu huyo jamaa nini?
Da, bado kabisa.
Sijui msanii wako huyo Bin Justin, eti akiimba yeye hadi mtu amuimbie kwanza mbele, alafu amwambie hii sauti imba hapa hapa hapa, vitu kama hivyo. Nakubaliana na hilo nini?
Mwanangu, hiyo kitu mimi sikubaliani nayo.
Haujawahi kudema na jamaa studio siku moja?
Labda nishawahi kudema naye nyingi sana, nyingi sana, na Justin sema ni mtu ambao kipindi hiko alikuwa akitoa ngoma nini, mtu wa kwanza kusikiliza ngoma ni mimi.
Ni wewe yani. Sasa kwa wale watu ambao wanasema eti jamaa huwa anaandikiwa, yani hawezi kuandika mwenyewe.
Kila msanii unanua kwenye industry bro, kuna vitu vingi na kuna wale watu ambao waga kidogo wanasema da, na ngoma hapa, kwenye hii ngoma naona mtu ambaye anaweza akaitokelezea vizuri ni fulani, ni labda anaweza sema ni Justin au ni huyo King Pex au ni wasanii wengine, I mean. Kwa hiyo labda kuna ngoma ambazo labda yeye huwaga anapewa, anaambiwa mwanangu, wewe hii ngoma nimetunga, lakini naomba wewe upite nayo. Lakini kuna ngoma sijawahi kumuona kwamba jamaa ameandikiwa labda mstari, mwanangu wewe imba hivi, imba hivi.
Eti hana mashairi.
Mashairi msanii mwanangu, mashairi anayo wingi, anaye studio nini wewe ambaye,
Ile rizika na hali yako ile si amechukua tu kwenye kikwembe cha kanga tu mwanangu ile.
lakini si imetoka wimbo
Sio wimbo ile ameshachukua tayari, jamaa ana mashairi yule.
shairi, kwa sababu jamaa na ngoma nyingi, nisimwongelee kiunafiki.
Mimi mwenyewe sio mnafiki, nasema ukweli tu jamaa, mimi mwenyewe simkubali kivile. Ngoma moja tu ndo nakubali. Nayumba ile.
Nayumba nalewa kama ni
Nayumba kama nimelewa. Alafu ile ngoma nisikuwe mnafiki mwanangu, ile ngoma imefanya vizuri sana.
oh, asante sana.
Yaani ile umefanya vizuri kabisa, ile imeenda yani kimataifa kabisa, kila mtu akauliza nani kafanya hiyo ngoma. Yaani ile creativity ilikuwa kali sana.
Da, mi niseme tu asante mwanangu, tunazidi kupeperusha bendera kwa upande wangu. Ya, kwa sababu mi kuna level ambazo mi nahitaji nifike.
Fike kabisa.
Kwa sababu hapa mi kuna mtu waga ananiambia kwamba mwanangu, hii nakubali ngoma zako nyingi, lakini mi mwenyewe waga najiona kwamba da, hapa bado. Kwa sababu kuna kipindi nitafika nitasema kwa hapa nimefika.
Fika.
Ya, kwa sababu naona ma blessing ni mengi sana mwanangu, nini watu wananicheka mwanangu, nakubali sana mwanangu, tufanye project. Sema mimi mvivu sana kusafiri, huaga kidogo na tunia tunia.
Poa poa mwanangu. Ila mimi leo sikuachi, tunaenda wote Georgia, si ndio? Lakini si unajua tarehe 3 tena vitu kama hivyo.
Mwanangu mimi naenda kabisa. Mnyamwezi tukiwashe kule mwanangu nini.
Yeah. Ila nini mwanangu, nisikuchoshe, unaona eh? Kuna tetesi zingine bana kule mitaani wanasema kwamba kwani Josh anatoka, yeye akitoka kule ku Gapa Production bana, ule jamaa hataonekana tena bana, maana wale ndo amemlea vizuri, kama anafanya kazi hadi wale wa jamaa wakiimba nyimbo zao nini, yeye ndo anaenda kushuti. Atapata wengine wapi wa kushuti kama sio Gapa Production tu. Kwa hiyo wewe kwa upande wako maneno haya unajikiaje?
Unajua kwenye hii dunia ndugu yangu, hauwezi ukamstapisha mtu kuongea anachojisikia. Kila mtu anaongea anachojisikia. Kwa upande wangu mimi kutoka au Kutokuwepo Ga Power Production haiwezi ikanizima na haiwezi kazima Ga Power Production, kwa sababu kuna vingi sana ambavyo mimi navifanya na kuna vingi sana Ga Power Production nafanya. Na nikikupa simu yako, I mean, nikupa simu yangu uangalie inbox ambazo watu wanacheki nini kufanya na ngoma ni nyingi bro, gospel hizi za kidunia nini, masherehe ni nyingi, lakini maisha mwanangu kidogo ilikuwa imenipiga chenga, inatakiwa kwanza nijipange mwanangu kama mwanaume, unaona.
Ana kazi sana.
Kwa hiyo hao watu ambao waga wanaongea kwamba sijui nikitoka Ga Power Production sitosikilika tena, ni vya kwao, kwa sababu tangu nije hapa sijawahi kuwekwa kwenye category ya video nini, video director, lakini watu wananijua na wananitambua bro, unaona. Kwa hiyo hiyo ni maneno ya watu tu mwanangu, wala hainitishi kwa sababu siwezi nikastopisha watu kuongea wanafikia.
Unaona nini la kuwaambia ili wajue kweli hayo maneno yao sio kweli.
Bado nipo sana wala sipotei.
Jamaa yupo yupo tu wala hapotei na Gapa sio kitu, ila na mimi namuongezea kiunafiki. Oya kwa nini bana production, jamaa anaweza kila kitu huku. Tumeshaingia ndani nini, tumeona kila kitu kiko sawa kabisa. Bin Justin wewe kaa huko tu. Huyo jamaa na wasanii wengi, alafu anafanya vizuri kuzidi mzee. Tuendelee. Nilikuwa bado wachana ama jamaa siku hizi mimi sio mnafiki sana. Bora hamna, sio unafiki mzee.
Kiunafiki.
Au unakubali ni unafiki?
Yeah, unafiki mwanangu, sema.
Bora niwaambie ukweli tu.
Sema wataka niweke ubaya nao majamaa, lakini mimi sina ubaya nao.
Hawa huna ubaya.
Hao ndugu zangu bro.
Ila jamaa kasema eti nini?
Ndugu zangu hao.
Mmesikia wenyewe. Sasa mzee, una nini cha kuwaambia wasanii hawa ambao wanafanya hizi kazi za siku hizi?
Da, mie kitu ambacho naweza nikaambia watu au wasanii ambao wanafanya industry hapa USA ni kwamba creativity iwe nyingi sana na tuache bifu za kisenge, kwa sababu unajua hapa Marekani hakuna msanii ambaye anaweza akasema kwamba mimi nishatusua sasa hivi una mabodyguard, hayupo huyo msanii. Kwa hiyo sisi wote ni underground. So underground tukishikana mkono wote kwa pamoja kusaidiana nini kupush kazi zetu, labda inaweza ikatufikia sehemu ambayo tunatakiwa tu tufike. Unaona, kwa hiyo inabidi tuache bifu za kijinga, tuwe na bifu za hit. Just nakitoa hiti mwanangu, just nikatoa hiti, natoa ya juu yake na yeye anatoa.
Hiyo ndio kazi.
Wewe mwingine anasema hiyo ndo kazi, ndo maendeleo ya kazi. Lakini tukiwa nini just nini huyu jamaa mnafiki sijui King Apex sijui nini Martin Classic sijui na Mandi hawaelewani sijui nani, inakuwa ni vitu ambavyo havi make sense. Kwa hiyo tufanye bifu za kazi.
Washauri wasikie basi.
Tufanye bifu za kazi. Nikitoa video kali mwanangu D toa kali.
Na wewe toa kali.
Sijui Mani MK toa kali. Bija sina kitoa Amis Drew Boy naye atoe kali, Justin kali, King Apex kali, sijui Dogo Armo, Luke Vocalist, wote yani bro ni wengi tu.
Ule True Boy, Dogo Armo.
Hatuwezi tukataja wote.
Oh, kuna picha fulani hivi niliwahi kuona kwenye Insta story yako na WhatsApp status zako zote niliziona nikazifuata. Niko location moja kali hivi umeziposti, alafu ulikuwa kama uko location una shoot na umoja jamaa hivi wa Texas. Ile kweli video ipo inakuja au ndo zilikuwa brand tu mnafanya mambo yenu?
Rich Classic bwana, tuna ngoma naye, sio moja tu ambazo tunashuti naye, ambao tushashuti naye, na nyingine ambazo zinakuja ni nyingi, sio kwamba ni brand. Sometimes tunajibrand kwenye mambo mengine, lakini tukiwa kwenye mambo ya kazi tunakuwa ni serious. Unaona?
Poa poa. Sasa ya kumalizia mzee, kwa nini uliamua kwa mfano?
Da, kutoka Georgia mwanangu, maisha ni popote. Unaona, na kambi ni popote, na mwanaume unapoona kwamba mambo yako hayaendi sawa sehemu fulani, labda inatakiwa uhamie upande mwingine, uangalie kama maisha yataenda sawa.
Yaani kambi popote.
Tumeumbwa wanaume ni kuhangaika mwanangu. Kwa hiyo nimeona maisha huku nini yamekuwa magumu kwangu nini, skendo nyingi nini, nikaona da nangu, mbona mimi mwanaume afu kijana handsome nini Mnyamwezi mwanangu, inabidi kidogo nitoke.
Wewe hapo umeona amekuwa fresh. Bongo sasa mwanyi kibao nini?
Oh, nikawa nimetoka, haijalishi kwamba kule uvivu labda hakuna watu wengi, lakini kwa sababu ni kazi na ni maisha, inabidi tu niende.
Ukatoka mwanangu.
Kwa Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo, mwanzo mwanzo nilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa nishazoea kama unavyoona nini.
Mazingira mazuri mzee, sema hizi na yeye anafungua fungua shati gym sana ni au ndo hivyo tena.
Mwanangu naye ajibrand, wanasema kwamba tujibrand. Kwa ameona labda msanii nini bila kifua nini, matumbo tumbo haya pombe nini kidogo yanasumbua.
Simkubali. Pombe anatumia au umegusia tu pombe.
Nimegusia tu.
Lakini kwa ile hali yule jamaa atakuwa hata kuvuta na vuta.
Hapana, jamaa Mkristo sana, jamaa ameshikilia kwenye mambo ya dini kidogo.
Yule jamaa dini anaweza kweli yule?
Labda
Asuka minywele nini?
siku hizi ya change, lakini before alikuwa yuko fresh sana kwenye mambo ya dini.
Poa poa mzee, back on point. Sasa kwa nini hasa uliamua kutoka kwenye Ga Power Production? Sababu zaidi ndio nataka tujue hapa leo.
Najua niseme nikiongelea Ga Power Production, watu wanasemaga kwamba mnaweza mkaanza wengi lakini mkamaliza wachache. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni mmojawapo waanzilisha Ga Power Production, na ninaweza nikasema chanzo mimi kutoka labda ni kufatana gisi maelewano kwenye kundi, kwa sababu madaraka, tuseme madaraka, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi niliwahi kuwafanyia kina Ga Power Production video nini, hakuna mtu ambaye niliwahi kumcharge, lakini hawakuwahi ku appreciate kazi ambazo anawafanyia.
Hapo sawa ni.
Yani walikuwa wanashikilia kwamba ni mzaha tu, labda anakosa kazi ya kufanza nini. Kwa hiyo kidogo akawa hawana shukurani na kila kitu kidogo ambacho mimi nawafanyia.
Yaani kila kitu poa tu.
Walikuwa wanashikilia poa tu mpaka ukafikia kipindi nini, napanga location nini, tutashuti, nafika location nakutana na madirector labda wawili. Yaani kwa nishamwambia mwingine. Sasa
Ombo naye kwa pale.
sijawahi kukutana naye location Janeli, lakini kuna madirector wengine ambao wako hapa Georgia ambao nishawahi kukutana nao. Nasema da, mtu amecheki nini, alafu nakuta director mwingine. Yaani huyu mtu anaona kama mimi labda najipendekeza sana sana kwake.
Aishaweka vitu sana.
Yaani siwezi bila yeye nisinge kuwepo. Kwa hiyo ikabidi
Na hilo linasemekana eti hauwezi bila Ga Power Production.
mimi naweza mwanangu, kama unavyoona kwa sasa mimi naweza bila wao, na wao wanaweza bila mimi. Kwa sasa unaona wanatoa maiti nini. Unajua ni kuwepo kwenye kundi, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendeka bila mimi kujua nini. Unajikuta hakuna msanii ambaye labda anaweza kasainiwa Ga Power Production bila nani mimi kusema kwamba bro nataka kweli nimekubali nini.
Wewe mwenyewe.
Lakini unakuta ni unaona mtu kaposti tu nini kakurupuka nini eti hey, next week na saini msanii.
Msanii mpya.
Saini yani mimi.
Yeye
Kwa hiyo unakuta ni sio wewe peke yako, yani kuna watu wengi kwenye kundi, lakini unapokuwa unasema na saini, yani wewe peke. Kwa hiyo inabidi da labda mtu anajiona yeye ndo mlengwa nini, basi acha achukue vyote, acha ajiendeleze.
ndio mwenye vitu vyake vyote.
Unaona, kwa hiyo ndio kama nilivyoongea hapo awali, wakijua thamani yangu, wakijua kwamba hawawezi bila mimi, basi watanitafuta. Na mimi niko tayari kuwa nao kwa sababu ni timu yangu. Mle mna wadogo ambao mimi labda najua mimi kuna unasema ukikosa baraka kwa watu wako wa karibu, hata vitu ambavyo unavyovifanya utajikuta labda unakwama nini.
Vitaenda.
Kwa hiyo hata kwenye tunzo labda naweza nikasema nini ilikuwa ni shida mojawapo, kwa sababu Bless ni kama vile tuseme Harmonize nini amekuzwa na Diamond nini, anafika mwisho wa mwezi anakuwa anamuona Diamond tena sio maana.
Ilikwama ni. Sio maana.
Metoka na wewe kwenye simu tunakuwa tumeshaanza kushutia masoni nini. Kwa hiyo unaona kwamba nishakuwa na fan base wengi, kwa hiyo naweza nikaja
Au labda wakajiona ameshanunua vifaa vingi sana kwenye production yenu, acha sasa apande mabega.
bro, niseme la, hakuna mtu ambaye ashawahi kununua kitu kwenye production tofauti na mimi.
Hakuna kabisa.
Niseme kweli, kwenye production kamera ambazo mimi nilikuwa natumia, labda kuna kipindi niliwahi kuazima hadi kamera, na wasanii ambao wanafanya kazi nini wanashindwa hata kujitolea kununua kamera. So na bado nafanyia project kwa bure, unaona. Lakini kafika kipindi kaona kwa hiyo mimi niharibu hela zangu, mimi ni wapushi nyie mnidharau, alafu tena vifaa ninunue mimi. Basi kaeni hivyo. Kwa sababu ukiangalia hata interview za wasanii wengi wana appreciate sana nani?
Kono ujikate kidogo.
Justin.
Unaona, shukuru sana Justin nini ameniingiza kwenye group nini, ananisupport, lakini anashindwa kujua Justin kuna mtu ambaye labda na yeye kamtoa, au wewe mwenyewe unajua B Justin hawezi akafanya kitu bila mimi. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaona labda watu wanamuona tu B Justin ndo maana, kwa hiyo acha wapambane na Justin. Unaona, acha mimi ni move on. Kwa sababu kwenye group kuna watu ambao labda kuna mtu mmoja ndio ashagawahi kunicheki Dogo Stani, na ndio maana mimi hata kama nisipo Ga Power Production bado huaga naendelea kufanya kazi za brother. Mimi na project nini, naambia basi naongea na director fulani kashoot hiyo video, alafu utanitumia clip mimi nitaifanyia kazi. Anashoot ni kwa sababu ni dogo ambaye ni cheki, na akaambia bro, bila Ga Power unajua wewe ndo mtu wa kwanza ulini support mimi nikaingia Ga Power Production. Kwa hiyo ukitoka la mimi nitato, nikamwambia dogo kaa huko, mimi sijatoka bado nipo, kwa sababu nataka nimweke nguvu yule dogo akae pale. Lakini nikamwambia dogo, mimi nimetoka, lakini sitaki wewe utoke. Nataka mimi nitakusupport, kazi zako nitakuwa nafanya, lakini kwa wengine no, kwa sababu kuna kipindi kama sitokosea, ilikuwa kipindi fulani mshikaji wangu akaja akambia, mwanangu nafanya kazi na hawa jamaa nini, jamaa amekuchana kweli. Tulipokuwa tuna edit video ni amekuchana, anasema alikuwa anafananisha video, check hii video huku, hii ina Josh na machenga nini, haina quality, ona huyu jamaa mkali. Naona, lakini nilipoangalia kwenye comment za video alivyopost nikaona comment zikawa nyingi, basi Joshua watu wameshazoea mkono wangu mwanangu. Kwa hiyo wanapoona director mwingine labda kashoot, wanamuona kwamba da jamaa hata kama amekuwa amepatia, lakini wanaona kwamba jamaa bado kabisa bado. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye industry tuseme. Kwa hiyo kawaida.
Poa poa kabisa, ila una nini hasa cha kumalizia? Maana tumejua mengi na tumesikia yale ambayo tulikuwa tunataka kuyasikia. Da, kusema kweli bana, mzee baba akafunguka ukweli bana, ila Ga Power Production na nyie bana, kama ndo hivyo fanyeni mpango ili mje mkaombe msamani mapema basi. Jamaa yuko tayari tu kufanya kazi na nyie na anawapenda sana, usio mazee, ila waambie neno la mwisho basi la kuwashauri.
Mimi nachowashauri bwana, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni hiti nini, mashabiki zenu wanawakubali nini, yaani mjikaze kufanya vitu ambavyo labda kwenye jamii vitakuwa vina inspire watu wengine, sio mnafanya vitu kwa sababu ya sifa. Fanyeni vitu kwa kuinspire jamii.
Ndio.
Kama kawa.
Okay. No, poa, ila tuseme tu nyuma ya kamera tulikuwa na mzee baba mwenyewe kabisa, ila usisahau kushare, subscribe akaunti yetu ya Ga Power TV online, na tutakujuza mengi baadaye, au sio mzee?